Karibu tusome Biblia. Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, tunasoma Mwanzo sura ya 44 mpaka sura ya 46. Akamwamuru yule msimamizi wa nyumba yake akisema, jaza magunia ya watu hawa chakula kwa kadiri wawezavyo kuchukua, utie na fedha ya kila mtu kinywani mwa gunia lake. Ndugu yangu, sijui unapitia nini saizi, lakini nataka nikukumbushe kwamba Mungu yupo na Mungu anaona, anajua unachokipitia. Hayo mambo unayopitia inawezekana Mungu anakuandaa kuja kuwa mtu mkubwa hapo baadaye. Kwa hiyo usife moyo, usikate tamaa. Endelea kumwamini Mungu, endelea kusubiri ahadi zake. Mungu hasemi uongo. Yaani yale mambo ambayo Mungu amekuahidi yanakwenda kutimia. Tumeona habari za Yusufu. Yusufu ndugu zake kabisa wa damu walimuuza. Wamemuuza, lakini Mungu aliendelea kuwa na yeye mpaka ile ndoto ya Yusufu aliyoota ikaenda kutimia. Akaja kuwaokoa na ndugu zake. Ilikuwa wafe kwa njaa, lakini Yusufu akawaokoa. Mungu yupo na anaishi. Usikate tamaa. Mimi yani siwezi kujua unapitia nini, lakini inawezekana kuna hali fulani unapitia, unaona kabisa Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau. Na yeye Yusufu angekuwa gerezani kule angeona kabisa Mungu amemsahau, lakini aliendelea kumtumainia Mungu, aliendelea kusubiri. Alijua kwamba kuna siku ile ndoto lazima itatimia. Kuna siku vile Mungu alivyomuonesha vitakuwa vya kweli. Hayo unayoyapitia yasikukatishe tamaa, ni mazingira tu ambayo saa nyingine ibilisi anayaandaa hayo mazingira kukukatisha tamaa. Unajikuta unaanza kuingia kwenye shortcut. Ukajikuta ukaanza kuacha kumwabudu Mungu na kumwamini, ukaingia kwenye njia nyingine za ibilisi. Yusufu ni mfano mzuri sana wa kujifunza, kutoka kuwa mtumwa mpaka kuwa kiongozi mkubwa. Yaani akitoka kwa mfano kama nchi, akitoka rais yeye ndo anafuata. Siku ya leo mwambie Mungu neno moja, nataka nikuone kwenye maisha yangu, usiniache. Hilo tu. Nikutakia siku njema, tukutane tena siku ya kesho.
Jumatano yangu imebarikiwa,
My Wednesday is blessed.
maana mimi nimebarikiwa na Bwana.
For I am blessed by the Lord. Ferah.